Hey, Bwana Douglas, habari asubuhi.
Mzuri sana Mr. Gidi.
Nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Na nimesema asante.
Na nimeona umelalamika tangu Agosti umekuwa ukituma patanisho lakini haujaweza kunini.
Sijawahi ingia lakini niliingia jana nilijaribu nikaona kama SMS imeenda.
Ah, okay, ukapigiwa simu eh. Sasa Bwana Douglas, unasema eti mliishi na mke wako kwa miaka 5.
Miaka 5 hatukujaliwa mtoto.
Oh, hamkujaliwa na mtoto.
Na unajua nimezaliwa kwetu peke yangu. So pressure ikatoka nyumbani kubwa sana kwa wazazi. Sasa msichana hata hajawahi nichukua kwao kwa hiyo miaka 5. So akafika mahali akaanza akapata kazi, by the way, akaanza madharau kidogo hivi. Mimi nafanya kazi ya jua kali, lakini nimejenga nyumbani, nimefanya fanya, I really try. So tukakosana, akaanza kuniambia mimi ni chokora, sitakusalia. Sasa mimi nikaenda, akaniambia oa. I went out, nikapata msichana mwingine nyumbani. Kaa na yeye akapata mimba. Sasa wazazi wakamchukua.
Wakachukua nani?
Wakachukua huyu msichana wakampeleka sasa kwetu. Kwa sababu alikuwa na ball. So actually tukakosana na huyu sasa, vile tulikosana sijawahi mpiga hata siku moja. So tukakosana kidogo hivi, nilimkosea Gidi, nilimkosea, nilifika nikamkosea vibaya.
Ulimkosea kwa sababu ulienda ukapachika mimba mwanadada mwingine nje ya ndoa.
So nilikuwa naona kama mimi ndio niko vibaya, so I went to try.
Oh, ulikuwa umeenda kufanya testing uone kama wewe ndio na shida.
So I thought it was the right thing, kumbe nimeharibu.
Lakini ndugu yangu, kwani hamngeweza kwenda kwa daktari? Unajua daktari anaweza wapima nyinyi wote na wajue shida inatokea pande gani na muweze kupata usaidizi.
Okay, I started hiyo medical. By then sikuwa mimi nashona uniform, lakini sasa hiyo sikuwa na pesa that time, tukawachia njiani.
Huku ana pesa za kutosha.
Nikawachia njiani. So every time you mention about the kid, mwanamke anakasirika. So hataki hiyo issue.
Lakini unaweza pata hata yeye labda pia ana shida, labda tu ni vile mipangilio ya kiafya, eh? Ndio labda ina shida kidogo na mnaweza kusaidiwa na madaktari na mpate mtoto.
I was wrong, Gidi.
Anyway, hayo alishafanyika. Kwa hivyo sasa hivi unataka kurudiana na yeye.
Aki nataka turudiane na yeye cause tulikosana kidogo. Mambo ya landlord, nikaenda kutoa vitu ikakatazwa. So mimi nilichukua ile kitanda ilikuwa imebaki nje, nikaipeleka kwa balcony nikaichoma.
Kwa hivyo ukachoma kitanda na mattress.
Ilikuwa kitanda nilikuwa nimeaje, ilikuwa nje hiyo, zingine zilikuwa kwa nyumba. So hiyo siku tulipigana, hakulala kwa nyumba, alilala huku kwa kazini zake mahali anafanya job.
Na haya yote ilifanyika lini?
It was August last year.
Oh, August last year.
Gidi, please help me. I've cried, I've tried. Mimi naenda huko, hata alikuwa na mazishi namtumia pesa, ananiambia we just talk, tunaongea.
Oh, huwa mnaongea.
Hata last Friday, hii Friday nilienda alikuwa anataka pesa ya salon. I went there nikampea, so I just help cause tumetoka naye mbali. I remember one day tulilala chini tukaanza maisha.
Na yule mwingine, yule mwanadada mwingine yule wazazi wako walichukua?
Ako nyumbani.
Sasa huyu atakuwa ni kama bibi wa pili ama itakuwaje?
Namtaka tu kama angekubali tu akuje tuishi. Cause mimi mahali naishi ni mahali nilinunua nikajenga. Sasa huyu wanaishi na yeye.
Kwa hivyo unataka huyu mwanadada arudi awe kama bibi wa pili ama unamaanisha nini?
Tafadhali kama inawezekana. Please, I really
Okay. Haya. Ya, nilikuwa nataka kujua tu hilo. Haya, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama utapata usaidizi eh?
Tafadhali nisaidie Gidi, tafadhali.
Na ndio nakusaidia sasa hivi, hata vile tunazungumza hii ni part of usaidizi eh? Kwa hivyo shikilia, usikate simu.
Thank you so much.
Haya basi. Hey, hey.
Thank you, Lord, God of my life.
Kuwa mke wa pili.
You made me to know The love of your grace. Oh, thank you, Lord God of my.
Hello.
Halo.
Lilian, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unajua nani anaongea na wewe?
Hapana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Ah. Mm.
Si wewe unasikiza Radio Jambo, Lilian?
Ah.
Na unajua patanisho.
Ah.
Unajua patanisho eh?
Ah.
Sasa huyu ndugu yangu anaitwa Bwana Douglas ambaye najua unamjua vizuri pia.
Mm. Mm.
Ametuma SMS hapa anasema anataka kupatanishwa na wewe.
Mm.
Hebu tuambie kidogo nini alikufanyia huyu jamaa mkatengana karibu mwaka mzima sasa.
Amekwambia ni nini alinifanyia? Amekwambia?
Yeye amesema eti amkubarikiwa kupata mtoto na kamua aende nje kidogo ati kupima pima kama ni yako sawa ama yuko sawa, na akapachika mwanadada fulani mimba na yule mwanadada akachukuliwa na wazazi wake.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa ni hivyo.
Anakudanganya.
Ah, ananidanganya.
Tunaongea hivi, huyu mwanadada ako kwao.
Ako kwao.
Kwao ushago. Na sasa hivi venye anakuambia ako na bibi, huyo ndio bibi yake.
Huyo mwanadada ndio bibi yake.
Eh.
Kwani wewe haukuwa bibi yake?
Nilikuwa bibi yake, so unasikia venye alianza kunitukana, wakaungana na wazazi wake na huyu mwanadada. Wakaanza kunitukana. Sasa si unaona sijui alipeana huyu mwanamke hiyo simu yake, alinitukana, akanitukana, akaniambia mimi ni tasa, akaniambia maneno mingi. Sasa mimi nikaona
Hakuna haja.
hakuna haja tu, mimi ni tasa na yeye ameshapachika mwanamke mimba. Hakuna venye tutaendelea na yeye, after all hakuna kitu.
Ukamua ujiondoe.
Nikaamua nijiondoe juu sikuwa nataka maneno mingi, sikuwa nataka matusi mingi. Nikaamua nijiondoe tu ningojee Mungu, ile time Mungu atanibariki.
Hiyo ni kweli.
Mm.
Na wacha nikuulize Bi Lilian, eh? Muliwahi kwenda kwa daktari labda kupimwa ili kujua labda shida inatokea wapi na kama mnaweza pata usaidizi?
Niliendanga nikaambiwa niende nifanyiwe maskani. Sasa hiyo process ya kutafuta pesa, kijana akaenda akadanganywa na mamake.
Mamake pia alikuwa anampatia, anamsukuma sana.
Wote wakachangia hapo. Sasa mimi nikaona sasa zina hata hizi, wacha tu niache waendelee na mamake. Wakamletea mwanamke. Nikajitoa sasa, nikaona hakuna haja ya kwenda kwa daktari. Mm.
Kwa sababu ikiwa ni tatizo ambalo labda unahisi inatoka upande wako, ni muhimu sana uende kwa daktari ili waweze kukuelekeza na labda kukupatia matibabu na mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Usiogope, usiseme tu, usianze kujiita wewe ni tasa na bado daktari hajathibitisha kama ni kweli. Labda ni shida tu kidogo tu ambayo ikirekebishwa unaweza pata mtoto.
Mi sijajiita, ni venye nasema bado time yangu itafika. Unajua mambo ya Mungu huwezi iforce.
Wewe unangojea time yako.
Unajua? Labda time yangu itafika.
Hiyo ni kweli. Huyu Bwana Douglas, licha ya yote yuko hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Bwana Douglas.
Yes, Gidi.
Huyo ni mke wako, ni sauti ya mke wako?
Eh, ndiye.
Haya, ongea na yeye basi tafadhali, tusikie.
Halo mama. Niaje mama?
Oh.
Aki nimesema kwa vile nilikosana niliomba msamaha tu, unisamehe my dear please.
Bwana Douglas, ongea kwa sauti tafadhali, hata kama ni ongea kwa sauti.
Sasa nasema Lilian,
Yeah.
naomba msamaha ki baby please. I really loved you na sikuwa najua kile nilikuwa nafanya. Ni pombe nilikunywa, please baby, nakupenda. Unisamehe please. Hata my life is so miserable without you.
I just need you close to me, Lilian. Please forgive me in the world. Acha nisamee tu Lilian. Na I'm trying. Nimejaribu hata nimenunua mahali tutaenda tuchenge ukae tukae na wewe. Mimi sina tutaenda nyumbani huko.
Sasa nilikwambia aje?
Lilian, please forgive me. We have lived a hard life. Na tumetoka mbali na wewe. Mistake happen.
Ah, tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Makosa inafanyika. Lilian, please, help me to get you, please. I really nasumbuka haki, nimeteseka. Pia nilikuwa nimekuzoea, please. Mimi sikuwa nimekukosea hata kukupiga hata siku moja sijawahi kukupiga kidole ama kukuelekeza kidole. Anakuomba tu unisaidie Lilian, turudiane please. Nimejaribu, nimekutafuta. Unajua vile nimekutafuta mpaka nakutafuta so that to even see you. Eh? Baby, please help me. Even you know me very well. Help me, please. Don't let me die. Don't let me go this way. Eh?
We nilikwambia ati mimi nilikwambia bado sijafika time ya kukusamea.
Aki baby, please, it's taking too long.
Sijapona huko, sijapona hiyo kidonda yenye uliniwekea na sijafika hiyo time, na nilikwambia time yenye itafika nitakusamea.
Hmm?
Nitakuita wote nyinyi wote wale wenye mlinitukana vituko zote zenye mlinifanyia huko kwenu, ndio nitakusamea. Lakini for now
Mimi
sijapona, bado sijapona hiyo kidonda yenye uliniwekea.
nakwambia aki please, hata mtoto sitahitaji mtoto kutoka kwako. Tutakaa tu hivyo so long as we are together. Lilian, you know I'm a progressive person. I really try. Sina kazi, niko na jua kali, but unaona ile maendeleo vile nafanya, eh? Hivi tunakula tunaenda. Baby, please, you are mine and I really need you back. I didn't need anybody. I really need only Lilian. Please, in my life.
Nilikwambia ati sitaki kwenda kudharauliwa huko kwenu.
Sio hivyo, mimi ndio niko na Lilian, hakuna
Sitaki hiyo matusi yenu, wewe sitaki, nilikukataza sitaki.
hata wazazi wangu hakuwa mtu alikuwa anashughulika na wewe.
Ati hakuna mama yako alikuwa anakuambia nini? Eh?
Now forgive me then, nisamee tu mimi. Mimi unajua mimi niko na wewe na we can support each other.
Ah ah, hakuna venye tutasababisha. Bebe nikwambia hata kama nikurudi, kama hiyo shida yangu niko nayo itaisha, hiyo bado tutaendelea na hiyo shida.
Sio hivyo, mimi nimesema sitahitaji mtoto kutoka kwako ama kupea pressure.
Ah ah.
This time round I'm a changed person.
Hapana.
Nilikuwa nakunywa pombe.
Utakaa aje bila mtoto? Utakaa aje bila mtoto na wewe ni mwanaume?
Nilikuwa na mimi tutakaa na wewe, tutashughulika Lilian. Tulikuwa tumeanza medical pesa ikanikosa. Hata wewe unajua, you know how we went through. Lilian, tumepitia shida. Please.
Sasa umepata? Umepata hizo pesa?
Eh? Pesa sio, unajua Lilian, kazi yangu ikikuja natengenezanga pesa tuende hospitali, hata kama ni pesa ngapi.
Umezipata?
Mpaka nilikuambia tuende nikulipie mahali, hujawahi nichukua kwenu for 5 years, mwanaume. Mimi nataka hata tuende nichukue hata kenye nitapata nipe wazazi tuende hospitali. Kama hata watoto mimi sitakufanyia.
Unawapea nini? Unawapea nini na mimi sitakupea mtoto?
Okay, sasa Lilian, wewe umeshikilia kwamba bado una machungu eh?
Eh? Ai, bado ni sana vitu zenye walinifanyia huko kwao. Hata nakaa tu hivi chini nafikirianga nalia mpaka machozi inaisha kwa kichwa yangu yote.
Walikufanyia mambo ambayo
Walinitukana kwao wote mpaka huyo bibi yake walinitukana mambo yote inatukana wenye hawasai kwa hii dunia. Mpaka naligret nasema hawa wanawake wote hawasai, hivyo ndio wanasikianga hiyo machungu yote.
Kwa hivyo
Lakini bado sijapona hiyo kidonda yenye waliniwekea kwa mwili yangu. Nasikia ni kama nitarudi huko kwao. Juu nikirudi bado hiyo shida kama itaisha bado itaenda kuendelea.
hauoni. Okay.
Sana.
Okay, kwa sababu ya muda Bwana Douglas,
Yes.
mke wako vile amezungumza ama mke wako wa zamani bado anasema bado ana machungu sana kwa yale mambo ambayo alipitia.
Yeah.
Na nafikiri kwamba ni muhimu uweze kumpatia hiyo space yake kwanza, aweze kupumzika, Lakini naona ni wewe unahisi bado nampenda.
Ananipenda. Ona Gidi, wacha nikwambie.
Muulize hata yeye, muulize kama simpendi.
Sema Lilian.
Unaona nikienda kwa huyo mwanaume naona tu ni kifo najipelekea huko. Unaona huyo mwanaume wakati alikuwa na huyo mwanamke karibu aniue. Alikuwa wakamleta kwa sister yake wakaenda kuishi huko. Alafu akitoka kwa huyo mwanamke wake kwa sister yake akikuja kwangu ananiona kama mimi ni useless, karibu aniue. Sijui walikuwa wanamwambia nini, sijui akuja aniue, karibu aniue, na niliponea kifo kwake. Sitaki kurudi huko.
Kwa hivyo Bwana Douglas,
Kirudi huko napeleka kifo.
Yes.
huenda ikawa sasa ndio umegundua kwamba huyu mke wako alikuwa better than huyo ambaye umemleta pale, licha kwamba hakuwa anaweza kupata mtoto.
Even girlfriends I've had, I've never met somebody like that woman.
Kwa hivyo una regret.
I regret so much. Nimeenda hata nilienda nikaenda nilipigwa. I was beaten with three men. Nilienda kumtafuta. Unaona? Nilipigwa my friend and na niliwacha hiyo mambo, nikasema wacha Mungu anisaidie. Na sasa
Akina nani hao walikupiga? Ni watu wa kwao?
hapo mahali anafanya kazi sijui sasa kama ni marafiki wake kama ni nani sasa. So but mimi nimepona, nilipona, you know, I forgot.
Yeah, ulipigwa kwa sababu umeenda kusumbua watu wenyewe. Unajua
Yeah, it was my problem.
Unajua, hebu muulize kwa nini alipiwa, kwa nini alipiwa?
alifanya nini?
Mimi
Alifanya nini? Eh?
Alikuwa anatufuata kwa njia nikitoka job,
nilienda kumtafuta.
Eh.
anaanza kutukana, sijui anaongea maneno mingi mingi, ni kama alikuwa anataka kunipiga.
Eh. Aya.
Alikuwa ananifuata, sijui alikuwa anataka aniue, akinitishia ati nitakuua, sijui nini nini, nitakufanyia nini nini. Ndio maana nikaona huyu mtu sahii anaweza fanya anything, wacha niite huyu kazini yangu akuja atusaidie. At least akimuona ataogopa asituchape. Ndio huyo kazini yangu akakuja na yeye akakuja akaanza kuwatukana. Ndio maana wakasikia vibaya wakamchapa.
Okay, Bwana Douglas, eh?
Yeah.
Unahitaji kutulia ndugu yangu kwanza, eh? Kwa sababu hiyo mambo ya kufuatafuata mtu hivyo, in fact hata kisheria haikubaliwi, inaitwa stalking, eh? Unamstalk, fuatafuata hapa na pale, haifai hata kidogo. But anyway, mimi nafikiri kwamba upatie huyu mwanadada muda aweze kujifikiria, kwa sababu unajua mambo ya mapenzi pia hailazimishwi.
Yeah. Yeah. Ndio, lakini Gidi haki huyo anajua nampenda na mimi sasa mpaka lini?
Hata kama unampenda namna gani, kama yeye mwenyewe roho yake haiko, unakubali Bwana Douglas jamani.
Nimeenda hata nampata mpaka nimenili down kwa barabara, watu wakiniangalia niko kama mtu hana akili.
Kuna wale mpaka walalala chini, wewe afadhali una kneel down. Kuna wale walalala mpaka chini, lakini kama roho ya msichana haiko, ndugu yangu. Unakubali kama mwanaume.
Haki please.
Wewe unataka kulazimisha mapenzi,
Sio kurasimiza huyu mwana, hata yeye tunapendana, najua hata yeye anapenda.
na wewe mwenyewe ndio ulienda ukachukua mwanadada mwingine kutoka nje, na pia mkamuonesha madharau eti kwa sababu haezi jifungua.
Nilikuwa na pressure. Haki niko kwetu peke yangu, nimekuelezea.
Ndiyo naelewa ulikuwa na pressure, ndiyo, lakini makosa yalifanyika na mwanadada roho yake ikarudi nyuma. Kwa hivyo mpatie muda basi, ni sawa.
Haki mpaka lini sasa? Mpaka lini? One down one year.
Mambo ya mapenzi huwezi sema mpaka leo, hata kesho labda, ama labda kesho kutwa, ndugu yangu. Kwa hivyo itabidi nimalize hii patanisho, nipatie wanajambo nafasi wapatie ushauri zaidi, eh?
Yeah.
Kwa sababu niko sure kuna msikilizaji anawasikiza ambaye amepitia the same same problem kama yenyu.
Gidi, wacha nikuelezee
Unajua time imeenda ndugu yangu, na tunaenda kwa habari.
kitu moja tu. Kitu moja tu.
Kitu gani? Unless kama unataka kuambia Lilian maneno ya mwisho.
Lilian, please, unajua vile tulikuwa tumekaa kwa plot mpaka mtu anakuja anapata mtoto anaenda, ndio ilinikasirika, lakini mimi niliwacha hiyo mambo. I really treasure you so much. I really appreciate you in my life. Even if you don't come, I can wewe unipigie tu, nataka I can do something.
Mimi sitaki.
But forgive me.
Nilikwambia ache, mimi sitaki.
Forgive me my dear.
Hakuna venye naweza rudisha ile life yangu kwako for now. Siwezi.
Okay.
Yes, sasa.
Nilikuwa.
Haya.
Wacha nipatie na jambo nafasi wapatie ushauri eh?
Okay.
Ni sawa Bwana Douglas?
Hebu aki niambie huyu mwanamke aki anisamee Gidi. Mwambie tu aki please.
Bwana Douglas. Mke wako ameshajisemea ndugu yangu eh? Ameshajisemea. Mimi sasa kazi yangu ni kupatiwa na jambo wa kupatia ushauri zaidi eh?
Sawa.
Kwa sababu hata mimi nimeshakupatia ushauri wangu. Mimi ushauri wangu ni mpatie muda atulie, alafu mtaongea baadaye.
Okay, asante.
Ama vipi Bi Lilian?
Mimi hakuna muda yenye anampea. Mimi wacha kupaa tu, mimi nilimwacha.
Wewe hutaki completely?
Sitaki. Sitaki completely, sitaki. Wacha akae na huyo bibi yake.
Okay.
Si ako na bibi na ako na mimba. Sasa anataka nini tena kwangu?
Haya.
Shwari.
Haya basi, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Otek.